Man.
Wakati Davido anafanya sherehe yake ya pili pale Marekani na akiwa na bibie Chioma, na ukiambiwa harusi ikiwa connected na fedha kama takriban bilioni 7 fulani hivi za kibongo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kumbe mwanetu pia Mr Eazi alikuwa pia naye anafunga pia ndoa.
Yeah, lakini ya Mr Eazi yeye harusi yake ilikuwa kidogo kama low key fulani, yani haikuwa na kelele.
Sio watu wajue.
Ah no, haikuwa na story nyingi, haikuwa na kelele, ilikuwa ni private wedding.
Sasa imekuwaje kuwaje hii mambo imeleta vitu vingi watu mpaka tunakuja kujua kwamba Mr Eazi ni billionaire.
Noma, huyu ni bilionea mzee wangu, ni Mnyamwezi ambaye yuko sawa kabisa kibiashara.
Okay.
Yeah man.
That's why Akon aliwahi kusema kwamba Mr Eazi anamuona kwenye upande wa biashara zaidi.
Na ukiachana na kwamba ni mfanyabiashara mzuri Mr Eazi, huyo mtu ambaye amemuoa hiyo siku ya jana rasmi, umenielewa sijui? Yeah, ni noma kabisa, ni mtoto wa bilionea mkubwa kabisa Bwana Temi Otedola kutoka Nigeria. Kwa hiyo hata kama sio yeye, basi mama naye yuko vizuri pia vile vile. Yeah man.
Hata kama
Sio yeye mama aliyemuoa pia mtoto wa bilionea, maana yake yuko vizuri.
sasa stories zinasema kitu kimoja ambacho Twitter kule ndio mchakato, watu wanapambana sana kujibu, yani unajua kubishana kwa hoja.
Yeah. Yeah. Yeah man.
Yani leta fact tukupe fact.
Kabisa.
Unanielewa bwana?
Yeah man.
Watu kuna watu wanasema kumbe Mr Eazi inawezekana akawa ni billionaire rather than Davido, rather than Wizkid, rather than Burna Boy, and we was like, oh,
My
what's the hell?
noma sana.
Nini ambacho kinachangiza? Kwa sababu ukisema wasanii ambao ni mabilionea kiukweli kwa Nigeria, usipomtaja Davido, I mean Wizkid pamoja na Burna Boy, unakuwa kama unajichanganya.
Yeah. Yeah.
Sasa imekuwaje inaingia kwa bwana Mr Eazi?
Of course. Na kwa mtu ambaye hajui vizuri Nigeria, ukitaja wasanii billionaires hawezi kuacha kumtaja pia Mnyamwezi wa kuitwa Olamide. Umenielewa?
Olamide, of course we know that.
Exactly.
Sasa inakuwaje Mr Eazi anaingia?
Don Jazz pia. Wasanii wengi Nigeria of course wametoboa, ni mabilionea.
We know that.
Yeah man.
Hebu tuje kwenye hii rank ya watu ambao kila siku wanakuwa kwenye competition.
Davido, Wizkid na Burna Boy.
Namna ambavyo Mr Eazi pia naye anakuwa anaingizwa kwamba bwana msiwaangalie tu Davido.
Yeah.
Davido inawezekana kuna stories nyingi, mara baba ana pesa nini, Wizkid tunaambiwa ni hustler fulani, man from street na nini, amejitafuta.
Yeah.
Burna Boy as well. Inakuwa ni stories za ukweli.
Mi pia nimeona huo mjadala na kiukweli mjadala mkubwa sana unaendelea kwa sababu wana matukio makubwa pia. Yaani Davido recently tukio lake la harusi ni kubwa, umenielewa?
Yeah.
Mr Eazi licha ya kwamba hakuitangaza harusi yake ilikuwa ni private, lakini pia impact, umenielewa, imekuwa ni kubwa kwa sababu harusi zote mbili ya Davido amehudhuria mabilionea wakubwa, wasanii wakubwa duniani, mtu kama Young Thug naona alikuwepo pale, lakini alikuwa kwa njia ya mtandao, alishare pale feelings zake namna gani jambo limeenda, sio, umeelewa?
Mastori alikuwa mengi.
Ukija kwa Mr Eazi pia kama ninavyokuambia ameoa mtoto wa bilionea, kwa hiyo billionaires walikuwepo kibao pia na ilifanyika Italy, na mnaambiwa moja zawadi ambayo amepewa Mr Eazi ni yachi fulani hivi kapewa na baba mkwe, na hiyo itawasaidia pia kwenye hii time ya wanaita nini ile honeymoon, sio, umeelewa? So wako poa. Issue ambayo imeanza kutrend zaidi ni baada ya watu kujua worth au thamani ya harusi za watu wawili. Kibongobongo ni kama bilioni 5 hivi imetumika kwenye harusi ya Mr Eazi kwa bilioni 5.
Kama 5B.
Kwa Davido ni bilioni kama 7. Sijui umenielewa? Maana yake ni kitu kizito, ni vitu noma kabisa. Sasa kuna shabiki tu mmoja Twitter, mdau mmoja wa muziki alitoa maoni yake, jamani, kama huyu jamaa anaweza akafanya harusi kubwa kama hii, maana yake ni anatumia mgongo wa nani? Wa mke wake ambaye ni mtoto wa bilionea. Ndio maana anaweza akawa na hizi jeuri na vitu kama hivyo, na ndio maana hatumuoni zaidi kwenye mziki kama ilivyokuwa zamani, sijui umenielewa?
Inawezekana watu wengine wameinvest tu na nini, wameamua kuchill sometimes
Sasa story ndo zilikuwa hivyo, yani hoja ya huyo shabiki na mdau ni kwamba inawezekana harusi ilikuwa ni ya gharama kubwa kwa sababu bibie ni mtoto wa bilionea ndo amesimamia mchongo.
kutokana na bibie.
Kwa hiyo akajitokeza pia mdau mwingine wa game ambaye alikuja kuonesha vitu ambavyo anavimiliki Mr Eazi, biashara na investment zake, then akaonyesha kwamba oya, yani Mr Eazi kufanya harusi yenye hiyo thamani ni mchongo mdogo sana kutokana na vitu anavyomiliki. Na huyu jamaa akaenda mbali zaidi, akasema kwamba na vitu anavyomiliki Mr Eazi, thamani yake pengine unaweza ukapiga mahesabu ni tajiri kuliko Davido, ni tajiri Mr Eazi kuliko Wizkid, Mr Eazi ni tajiri kuliko Burna Boy.
Okay. Bana boy.
Hapo sasa ndio akawagusa watu, mjadala ukaanza kuwa mkubwa.
No.
How? Sijui umenielewa. Mnyamwezi akajaribu kumention baadhi ya investment ambazo anazijua za Mr Eazi, and of course sio mara moja tumesikia Mr Eazi na vyanzo vya kuaminika vikubwa vikiongea kwamba Mr Eazi amekuwa na miliki hivyo vitu. Sijui umenielewa. Issue kama Kumiliki issue ya Empower Africa, sijui umeelewa. Ni biotic ambayo imekuwa ni kama management ya kusaidia wasanii wa Afrika wengi ambao wanahitaji nafasi, umenielewa, ya kuweza kuonekana, hasa wachanga, wametokea kwenye hii Empower Africa ya bwana Mr Eazi. Nandy pia kutoka Tanzania, unajua naye amewahi kufanya kazi na Mr Eazi kupitia Empower Africa, umenielewa?
Of course, na kuna project Nandy na Mr. Eazi na Billnass kwenye dundo lao lile.
Sijui umenisoma, inaitwa Party.
Kali kabisa eh.
Yeah, so ni vitu kama hivyo.
Gamba gambale leo.
Exactly. Sasa kama Nandy kutoka Tanzania ameweza kuwa miongoni mwa wasanii ambao wamefanya kazi chini ya Mr Eazi, maana yake Nigeria vipi?
Inakuwa kinyamwezi.
Ghana alikokulia pia vipi? Maana yake kuna wasanii wengi sana ambao wamefanya vizuri na wamepitia chini ya Mr Eazi.
Unyamwezi.
Kwa hiyo ni biashara anafanya na anapiga mitonyo vizuri kabisa. Sijui umenielewa. Lakini Mr Eazi huyu pia ndio mmiliki wa Zagadat Capital.
Yeah.
Huu ni mfuko, by the way, Zagadat imekuwa ni kama saintuni yake Zagadat. Sijui umenielewa.
Zagada.
Ila kaifanya imekuwa biashara.
Of course.
Ambako sasa hivi anamiliki Zagadat Capital. Huu ni mfuko wa uwekezaji ambao unadili na startups za Kiafrika, sijui umeelewa, ambao wameanzisha mwaka 2022. Startups ni namna ambavyo inaweza ikasaidia kuinua au kuempower vijana kwenye biashara na mawazo mbalimbali ambayo yanaweza akaleta yakazaa pesa baadaye, sijui umeelewa. Mnyamwezi ameinvest huko. Naomba ukiwa unasikia hizi taarifa za Mr Eazi, jaribu kuwaza tuna wasanii wetu Bongo ambao unaamini wanaweza kawa na hizi mindset za kuinvest kwenye mazingira haya ambayo wengi wanainvest mabrother fulani au wazee ambao wanajua nini jamii na dunia inahitaji. Umenielewa?
Regardless kwamba si anaweza kuwa yeye peke yake, anaweza kuwa amekuwa ni partner na nini, lakini
Whatever. Kaka, kwanza unapoambiwa company, yani kampuni, maana yake ni ushirikiano wa mtu zaidi ya mmoja.
of course na mimi ndio ninachotaka mtu asije akasema ah bana wewe elewa hicho ambacho nakwambia, hata kama hao unaofikiria kwa sababu hata sometimes watu kukufikiria wewe wanajua kwamba kuna kitu watakipata, kwa sababu investor yote yule anahitaji return on investment.
Kwa hiyo lazima kuwe kuna mtu zaidi ya mmoja. No. Yeyote. Yeah. Sijui umenielewa. Exact. So Mr Eazi ana hiyo Zagadat Capital, huo mfuko wa uwezeshaji na uwekezaji, lakini pia Mr Eazi ana Power Pay, sijui umenielewa.
Of course.
Huu ni mtandao pia wa malipo wenye thamani ya mamilioni ya pesa, pay.
Power, but sio power ya Mbosso. Hii ni power.
Sio hiyo. Umenielewa?
Pay, yeah. Na ukiwa paid, of course you get power.
Ipo you dig. So huyo ni Mr Eazi huyo kakaangu. Lakini pia Mr Eazi anamiliki real estate Kigali, Rwanda.
Yeah. Bana hizo mimi bana nimewahi na ushahidi nazo kabisa. Kuna za Mr.
Za hizo real estate za Mr Eazi zilizoko Rwanda.
Eazi, yeah. Kuna of course kuna kipindi tulikwenda Kigali, nakumbuka tulikutana na jamaa yetu mmoja anaitwa Tom Close.
Yeah. Okay.
Yeah, akatuambia bana Mr. Eazi hapa ana apartment fulani Marilesa, so tunaweza tukazungumza na manager ambaye anahusika kwenye hizo vitu, ambaye anasimamia Yemen, na akapata nafasi ya kuweza kupoa kwa hizo siku kadhaa ambazo you will be staying here in Kigali.
Apartments, ma real estate fulani. Yeah. Kusimamia. Yeah. Yeah. Umenielewa sio?
Unanielewa bwana?
Yeah man.
Kwa hiyo nikaja na mimi kumbe bana Mr. Eazi.
Mr. Eazi uko sawa. Na by the way, speaking of real estate na ma apartments tumeongelea.
Noma.
Anadhani kibongobongo pia wasanii wengi hawaweki wazi. Ila hii watanisamee. Nandy, nimemzungumzia Nandy kwa sababu gani?
Uzito.
Licha ya uzito. Nimesema Mr Eazi amewahi kufanya kazi na Nandy na tumesema Mr Eazi miongoni mwa biashara zake ni hizo real estate.
Okay.
Ana deal na majengo na vitu kama hivyo. So Nandy pia bana, nadhani kuanzia leo ni msanii ambaye kwenye upande wa wasanii wa kike Tanzania tukianza kumzungumzia inabidi tuwe na respect. We need to put some respect on her name kwa sababu licha ya kwamba ana mjengo mkali, mjumba wake noma kabisa ambao anaishi yeye na Billnass, lakini pia Nandy anafanya hiyo biashara pia ya real estate. Ana ma apartment ya kinyama kabisa, afu wana wanalipia madola kwa mwezi na vitu kama hivyo, full furnished na vitu kama hivyo. So nadhani ni miongoni mwa wasanii ambao wanatoa pia elimu ya investment. Kama Nandy alifanya kazi na Mr Eazi chini ya Empower Africa, na leo Mr Eazi tunasema na real estate, nadhani kuna namna madini fulani Nandy aliweza kuyapata pia kwa Mr Eazi. So tukirudi kwenye main object yetu au point yetu ni kwamba kwa mali zote hizo ambazo nakwambia za Mr Eazi, au sio? Unaambiwa utajiri wake yeye kama yeye net worth yake ni kama dola milioni 5 hivi za Kimarekani, sio umenielewa, ambayo ukiconvert kibongo bongo ni kama bilioni 12 plus hivi za Kitanzania ambazo zinamilikiwa na nani unajua? Na Mr Eazi. Na unaambiwa tu kwa hiyo real estate tu project yake ya Kigali Rwanda ina thamani ya zaidi ya naira Bilioni 5 na dola milioni 3 za Kitanzania. Kwa Kimarekani ni dola milioni 3.5 za Marekani, ila ukirudi kwa pesa ya kwao Nigeria ni kama naira bilioni 5. Kibongobongo ni kama bilioni 7-8 fulani, kwa sababu kidogo currency yao Nigeria ipo juu kuliko ya kwetu.
Yeah.
So hizo ni baadhi ya investment za Mr Eazi, umenielewa? Lakini pia na net worth yake ambayo ni kama dola milioni 5. Sasa tukirudi hapa kwa mdau alikuwa anasema kwamba Mr Eazi inawezekana akawa anamshinda bwana Burna Boy na Wizkid. Kitaalam ni kwamba hiyo taarifa haiwezi kawa na ukweli, kwa sababu unavyozungumzia wasanii wakubwa waliofanikiwa kifedha na kila kitu musical Africa ni Burna Boy, Davido na Wizkid. Na sasa hivi ni vile tu net worth haziko exactly, kwa sababu huwezi kujua exactly na vitu ambavyo mtu ana own, lakini kwa haraka haraka tu kwa taarifa ambazo zipo sasa hivi kwa mujibu wa wataalamu wa mambo ni kwamba Burna Boy kama Burna Boy net worth yake yeye ni dola milioni 120 yeye kama yeye, na kwa mujibu wa wataalamu wa mambo msanii anayeongoza Africa, I mean kwa Afrobeats na Africa at the moment kwa mitonyo mirefu ni Burna Boy, na inategemewa zaidi na zile shows zake anazofanya za stadiums, kwa sababu amekuwa akiua sana na anafanya sana tour non-stop, umenielewa?
Figa halisi. Yeah. Oh yeah. Ma sold out hatari.
Non-stop. Ni msanii wa Afrika ambaye ana hiyo record ya kujaza viwanja vikubwa zaidi duniani.
Oh yeah. Kuperform pia kwenye majukwaa makubwa kama hivi matamasha ya kimichezo na nini.
Umenielewa sijui, na wanampa mipunga mirefu sana. Kwa hiyo net worth yake kwa sasa hivi Burna Boy inasema kwamba ni dola milioni 120 za Kimarekani. Huyo ni Burna kama Burna. Sasa ukiangalia kwa Mr Eazi maana yake sio kweli amfikii. Tukija kwa Davido, Obio unaambiwa net worth yake sasa hivi estimated ni dola milioni 100 plus. Umenielewa? Davido. Aya, tukirudi kwa Babanla Mnyamwezi wa kuitwa Wizkid, Wizkidayo, sijui umenielewa, Starboy.
Kidayo.
Yeye pia unaambiwa net worth yake kwa sasa hivi, umenielewa, kwa mwaka 2025 ni dola milioni 89 hadi dola milioni 100, umenielewa, za Kimarekani at the moment.
So inacheza hapo.
Inacheza hapo. Kwa hiyo ukiangalia tu hizo approximations za net worth ya Davido, Burna Boy na Wizkid compared to approximation ya net worth ya Mr Eazi, unajua kugundua kwamba Mr Eazi amefanikiwa sana kama msanii na kuweza kujikwamua kwa sababu hayupo kwenye hiyo ligi yao, unajua, na anaweza aka stand out kama bilionea mkubwa na anafanya mambo yake, anaenda kibosi, ila huwezi ukamshindanisha na Davido, Wizkid na Burna Boy kwa sababu wenzetu tayari wameshavuka sana.
Yeah. Anacheza mechi zake tu kabisa. Sema nachokiona kwa Mr Eazi kwa namna ambavyo amechagua hiyo route yake ni yani ni mfumo mzuri wa kwamba mimi napigana tu mimi kama mimi, lakini ni namna ambavyo hata leo Mwenyezi Mungu amefanya nimekuwa bubu, siimbi.
Yeah. Haina fujo kwanza.
Yani mimi naishi vizuri kinyamwezi yani.
Umenielewa sijui? Sasa hiyo ndo point ya kuzingatia. Kwa mfano, Burna Boy ana pesa mingi, lakini pesa zake nyingi kwa sababu sasa hivi ana invest sana kwenye tour.
Of course.
Anafanya sana shows. Maana yake ni kwamba inategemea zaidi yani nguvu yake yeye ya kwenda huko nje, like to sold out, sijui city to city, nation to nation. Maana yake usipokuwa na hiyo nguvu, leo tukisema uchill tu na hela yako ya benki iendelee kuwepo uitumie, itaisha, itaendelea kujizalisha kwa investment ulizozifanya. Ukirudi kwa Mr Eazi unajua kugundua kwamba okay, huyu ana real estate. Hata akiacha watu watalipa kodi, watu watanunua, watu watapanga na vitu kama hivyo. So nadhani ni somo pia kwa wasanii wetu wa Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Yeah.
Wenzetu wameinvest sana kwenye vitu ambavyo ni long term plans.
Tufanye investment kwenye vitu vya msingi. Utajiri ni asset. Sisema sisi tunafanya investment kwa watoto wa kike.
No. Bongo pia naamini kuna watu wanafanya. Umeona macrown kama haya wakina Alikiba, ni vitu fulani unajua kabisa hata akiacha muziki ataendelea ku aim.
Hey, yeah. Of course.
Umenielewa?
Anapata tu jambo.
Exactly.
Oya Chiki, basi tuondoke. Mungu atujalie, atupe afya tele na uzima ili tuendelee kuwekeza kaka.
Yeah.
Wekeza, endelea kuwekeza kwenye miwani na kuona mbali sana.
Inawezekana brand langu fulani hivi noma kabisa la miwani kama Prada.
16 namba.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.